Na mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hii ni Pena TV na kipindi ni Alama za Pemba. Leo hii katika kipindi cha Alama za Pemba tupo katika eneo la Panga Watoro. Katika eneo hili lenye fukwe ya kupendeza yenye kuvutia wenyeji na wageni, mbali na uzuri wa fukwe na mandhari yake, pia kuna vivutio mbalimbali. Moja ya vivutio hivyo ni Panga Watoro, panga ambayo inaaminika kwamba imebeba historia kubwa katika eneo hili la mwambao wa Afrika ya Mashariki. Hii hapa ni historia fupi ya Panga Watoro, iligunduliwa lini na kwa nini ikaitwa hivyo? Je, kuna ishara gani kuthibitisha uwezekano wa kuishi watu katika panga hii?
Kwa jina naitwa Mwinyi Mwe Mwinyi, nakaa kijiji cha Mnarani, karibu katika pango la Watoro. Pango hili linapatikana upande wa kaskazini mwa kisiwa cha Pemba, ambalo limo katika eneo la hoteli ya Manta. Lipo mita 20 tu kutoka ufukweni. Pango hili liligunduliwa vita vya pili vya dunia. Kwa nini likaitwa pango la Watoro? Ni kwa sababu kama tunavyojua, Zanzibar ilikuwa kitovu cha biashara ya utumwa. Meli zinazokushanya watumwa na kupita katika eneo hili, watumwa ilikuwa wakipata fursa wanajitupa baharini na kuogelea na kuja kujificha katika pango hili. Baadaye ndio wanafanya maarifa ya kurudi makwao, na ndio maana likaitwa pango la Watoro. Kama tunavyojua, mtu anapokaa popote hakosi zana za kutumia kulingana na mazingira yake. Kwa hiyo ilikuwa kuna ishara kuwa hapa pakikaa watu, kutokana na kuwa kwa sasa ushahidi haupo, ila hapo zamani ulikuwapo. Ilikuwa inaonekana mipawa na vitu vingine vya zamani ambavyo ilikuwa ni ishara kama ilikuwa wanavitumia kwa ajili ya kusurvive maisha yao.
Kilomita chache kutoka eneo hili linapopatikana pango, yaani Panga Watoro, kuna mnara mkongwe sana ambao pia licha ya kuendelea kutoa huduma zilizokusudiwa umesimama kama sehemu ya historia na yenye kuvutia wenyeji na wageni. Hebu tusikilize maelezo yanayohusu mnara huu.
Haya, karibuni Mnarani Kigomasha. Jina langu naitwa Ali Juma Kombo, nikiwa ndio mwangalizi wa mnara wa Kigomasha kwa hivi sasa. Jengo mulilolitembelea leo ambalo ndio hili hapa linaitwa Mnara wa Kigomasha. Kama nilivyotangulia kusema, ni mnara ambao kwa kawaida huwa unapatikana kaskazini ya kisiwa chetu hichi cha Pemba. Vile vile mnara huu ndio mmoja miongoni mwa minara mikongwe duniani, lakini bado ni mzima. Ulijengwa mwaka 1904, kwa maana hiyo umri wake ni miaka 117, na ulijengwa na kampuni iliyoitwa Chance Brothers kutoka Uingereza. Kwa hiyo ni Waingereza ambao walijenga jengo hili. Urefu wake ni mita 27, na kazi ya mnara huu ni kuwaongoza wasafiri wanaotumia vyombo vya baharini wakati wa usiku kwa kutumia mwangaza wa taa ambayo ipo juu pale. Lakini si vyombo vyote vya dunia au vya Tanzania au vya Zanzibar, isipokuwa ni vyombo vya dunia lakini vinavyopita katika ukanda huu tu kama maili 18 kutoka hapa. Taa yake ya mwanzo kabisa iliitwa Paraffin and Pressure Burner. Taa hiyo ilikuwa inawakia mafuta ya taa na upepo kama vile zilivyo taa za karabai, lakini ilikuwa katikati ya vioo maalum aina ya prism, ambapo kazi ya vioo hivyo ilikuwa ni kukuza zaidi mwangaza na kuweka katika hali ya beam of light, yani kama vile mwangaza wa tochi. Sasa vioo vilikuwa ni vyekundu upande mmoja, vyeupe upande wa pili. Kwa maana hiyo na miangaza ilitoka mwekundu na mweupe. Mwangaza mweupe ulikuwa unasafiri masafa marefu baharini ili kuonyesha kwamba hii ni sehemu salama kwa vyombo vikubwa, lakini mwangaza mwekundu ulitembea masafa mafupi humo humo baharini, mahala ambamo vyombo vikubwa haviwezi kupita, yani maji madogo. Sasa hiyo iliwaka sana mnara 1904 hadi 1980, wakati ambapo ilikufa kabisa na badala yake zikatumika hizo taa za karabai hizi za kawaida, lakini vioo vya kukuza mwangaza na kubadili mwangaza ikawa ni vile vile vya asili mpaka mwaka 2000. Na kutoka mwaka 2000 hadi sasa tunatumia taa zinazofanya kazi kwa kutumia umeme jua au solar power. Na taa ya mwanzo ya sola ilifungwa kwenye mnara huu baada ya mnara wenyewe kufanyiwa matengenezo makubwa kwa mara ya mwanzo kabisa hapo mwaka 2000, matengenezo ambayo yalifanywa na kampuni ya Salcon ambayo inapatikana Unguja. Lakini taa ya mwanzo ya sola walifunga Ocean Engineers, hii ni kampuni moja kutoka Tanzania bara.
Sasa kama nilivyoeleza kwamba mnara kwa sasa hivi unafanya kazi ya kuwaka na kuzunguka kwa kutumia umeme wa sola. Lakini tukirudi nyuma kidogo, pale mwanzo ilikuwa kuwasha kwake mpaka ende mtu kule na debe la mafuta na kibiriti, ambapo kibiriti chenyewe kilikuwa kinatoka Uingereza. Lakini hiyo sistimu ya kuzunguka kwa zamani ilikuwa inatumia funguo, na funguo zenyewe ilikuwa ni chuma kizito kilichofungwa na minyororo, ambapo kilikuwa kinateremka pole pole kwa kutumia mashine baridi, yani kama mashine ya saa. Sasa kila baada ya masaa 2 chuma kile kilitakiwa kuvutwa juu kwa kutumia handle. Yani kufanya hivyo ilikuwa ni kama saa ambayo unaijaza funguo iweze kupata hiyo rotation kama hiyo inayofanyika sasa hivi kwa umeme wa sola. Mnara wetu huu una jumla ya ngazi 7, ambapo ngazi 5 zinakuwa ni kubwa, lakini ngazi 2 ambazo ni karibu za kufikia juu kule inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ujumla ni ngazi 7, lakini 5 ni kubwa na 2. Sistimu ya mwanzo kabisa ya mnara ilikuwa ni chuma hicho ambacho ni steel. Ehe. Lakini ilipofika mwaka 73 alitembelea rais wa Zanzibar wakati huo Mzee Aboud Jumbe ya kukagua huu mnara. Kwa hiyo ndio alipendekeza kwamba huu mnara uweze kuwekwa ile zege ambayo itasaidia kuzuia rasti kutoka bahari kule, kutoka upepo wa bahari, ambao kama tunavyoona kwamba bahari haiko mbali sana kutoka hapa. Kwa hiyo kwa maelezo hayo machache, huo ndio mnara na shughuli zake kwa ujumla. Karibuni sana.